Sasa wewe pia si ulikuwa katika kampuni ya G Maker au?
Kampuni ilikuwa niko mimi na G Maker, lakini tumetoka mimi na Man Fongo ndio tumejazua.
Kwa
Tumeacha kama kampuni endelee, G Maker alikuwa CEO.
okay. Kwa mko kampuni gani?
Yeah, mara ilikuwa Makers Entertainment.
Okay, kwa sasa hivi kwa kampuni gani?
Sasa hivi tuko mimi na Man Fongo tunataka tufungue kampuni yetu.
Kwa sasa hivi tunapiga kazi na Man Fongo wawili tu, jeshi la watu.
Ya kama tulivyoanza.
Kwa maana ina maana mwanzo ulianza wewe na Man Fongo, kwa G Maker yeye akaja juu.
Yeah. Yaani Man Fongo tulikutana mimi na G Maker ndio tulianzisha kampuni.
Yeah.
Ilikuwa tukutana na Man Fongo. Man Fongo ndio tukaanza kwenye kampuni, tukaanza naye from zero. Lakini mimi hapa ni mtu ambaye ukijamii kama Man Fongo kwa G Maker alikuwa ni mtu ambaye anapelekea tu taarifa. Lakini from beginning tulianza mimi na Man Fongo. G Maker alikuwa ni mtu ambaye yupo.
Lakini sababu hasa za kujengua katika kampuni ya G Maker wewe na Man Fongo ni kitu gani? Sababu na Man Fongo ngeweza kujiamgua katika kampuni hiyo.
Kuna ujue bwana, hela tu hiyo ni mambo ya hela tu, tamaa za hela zikipitiliza matatizo yanapokuwa. Siku zote ni hela, hamna kingine zaidi ya hela. Hela.
Lakini G Maker mbona anasema kuwa yeye alipoanza si kumposti Sholo Mwamba katika mitandao ya Instagram ndipo Man Fongo akaanza kununa na design kama baadaye kama ndo mkamsusia hivi mzigo wake.
Hela. Hamna, kaongea uongo.
Na pia inasemekana kwa Man Fongo amepokonywa ile gari ambalo kwa na G Maker ile Alteza.
Ile gari ilikuwa ni hela zenyewe za show tulizofanya. Kuna show tulifanya show zaidi ya 6. Na baada hapo tukafanya show 3 za Fiesta tukapewa milioni 5,500,000. Ile hela ndio tulifanya show hivi, kwa show kama 4 hivi, ikapatikana kama milioni 6, si ndio?
Sasa
Baada hapo tukafanya Fiesta show kama 3, tukalipa milioni 5,500,000, ikabakia na nyingine kama milioni 11. Ile hela ndio tukachukulia gari, ile ya mwanzo kabisa tuliopewa ya Fiesta, ndio tukachukulia gari.
okay,
Sasa ile gari ilipochukuliwa, wakati gari inachukuliwa ile Man Fongo yeye kwenye kadi, kwenye mkataba kusaini yeye wa gari, lakini mkataba alikuwa nao G Maker. Ushaelewa? Baada ya kutokea tax fulani ile ndio mambo yake yakatokea, ndio gari ikauzwa. Lakini Man Fongo ana gari nyingine, ana Volkswagen sasa hivi.
Kwa hiyo hapo ina maana kama G Maker kama kawapiga fix hivi watu wazima.
Yani kauza gari ya ishi kama hiyo.
Kwa hiyo ina maana yani meneja lakini katia kama na usanii fulani ndani yake, japo kama Man Fongo mwenyewe ni msanii. Lakini vipi baada ya Unaga Ushemeji kuna ngoma nyingine ambazo zinazokuja kutoka kwa Man Fongo au ndo?
Ngoma tumenaona hapo wenyewe tumetoka kutambulisha ngoma ya East Africa Radio huku muda sio mrefu ndio tumetoka kutambulisha ngoma tushaachia tayari. Tumeachia juzi.
Okay. Naweza kuongea na Man Fongo kidogo au yuko mbali kidogo?
Man Fongo niko naye hapa.
Okay.
Halo.
Man Fongo baba.
Inakuwaje?
Kama dawa mkali.
Ile ile mzee baba, chuzi chuzi limekolea nazi na chini limepata mchambuaji.
Balaa baba, vipi mwanangu, nasikia design kama mtu mzima akasepa na gari yako hivi.
Bwana, hapo gari mimi hela yangu mwenyewe bwana, unajua ni hela yangu mimi yani.
Lakini G Maker anasema kuwa wewe kama ulianza kususia hivi kama baada ya yeye kuanza kumposti Sholo Mwamba katika mitandao ya design kama
Uongo huo, uongo. Sholo Mwamba sikaja kumposti juzi bwana, kamposti juzi. Ina maana mimi hadi process hadi nimeelekea studio hadi nimetoa goma jipya hili hadi mambo yako hivi, ina maana tumekorofishana kitambo tu.
da pole. Lakini vipi Man Fongo, wewe kwa kama msanii ambaye umeweza kupata ustaa kwa mara moja, kwa sababu baada ya kutoa tu ngoma zako zinaweza kufanya vizuri na Watanzania akapokea vizuri, vipi kwa sasa hivi kuna ngoma nyingine ambayo unafanya au kwanza ndio bado tunaendelea na hii ainaga ushemeji tunakulaga?
Ilipotoka Inaga Ushemeji kutoka Kibaka, hizo process za mwaka jana.
Kwa mwaka huu 2017 ambao unazungumzia, vipi kuna mizigo mingine mikali mikali au ndio bado kwanza baada ya kutokana?
Mwaka huu kuna mizigo mikali, kuna ya kwanza linaitwa Shida Yangu, nimelihifadhi lipo ndani, nimeimba na Mr. Blue. Alafu kuna nyingine hii ndio nimewachia sasa hivi inaitwa Safi tu, ambayo nimeimba peke yangu mwenyewe.
Okay, ikisha kidogo nikuulize swali la uzushi. Man Fongo, inasemekana kuwa wewe umeshawahi kutoka na mwanadada Shilole. Je, lina ukweli gani hili?
Vitu kama hivyo achana navyo mzee baba, niulize mziki wangu tu.
Kwa jumla mzima, sababu mashabiki wanataka kujua, je, lina ukweli au ndio vile
Achana na mambo hayo bwana, mimi Shilole ndugu yangu bwana.
ama nini? Basi poa, nikushukuru kwa time yako mtu mzima Man Fongo, au sio? Na Mungu akuongoze kwenye kazi zako mtu mzima.
Poa.